Mtazamaji wa PMTV2, huyu hapa ni Alikiba na timu yake wakiwa wamewasili hapa Mlimani City kwenye hafla fupi ya chakula cha jioni ambayo imeandaliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kwa lengo la kufanya harambee ya kuchangisha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kuweza kusaidia kwenye kampeni ya chama hicho. Kama ambavyo unaweza kumtazama hapa Alikiba, King wa muziki wa Bongo Flava, akiwa anapiga picha yake, lakini pia na uongozi wake wakiwa wanaelekea ndani sasa kwenda kutazama namna ambavyo mchakato utakuwa ukiendelea, namna ambavyo mchakato utakuwa ukifanyika. Lakini pia ndani kutakuwa na performance za wasanii mbalimbali kumradhi wa band, lakini pia na wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Alikiba huyu hapo akiwa anaelekezwa na mdogo wake njia gani apite, wakiwa wanaelekea ndani. Sisi tuko hapa Mlimani City kwa ajili ya kukupa matukio yote, kukuhabarisha yote ambayo yatakuwa yakiendelea hapa. Alikiba huyu hapo ameshapita, lakini pia tupo hapa na mwigizaji wa filamu kutoka hapa nyumbani Tanzania, wengi tunamfahamu kama Patrick Kanumba, naye ameshafika hapa tayari kabisa kuingia ndani kwa ajili ya kushuhudia harambee ya kuchangisha shilingi bilioni 100 za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kusaidia Chama cha Mapinduzi kwenye kampeni zake. Lakini pia mgeni ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi, hivyo naye muda si mrefu nadhani ataweza kuwasili hapa kwa ajili ya kupata chakula cha jioni na wana CCM, lakini pia na wanachama wa CCM kwa ujumla. Ni watu mbalimbali maarufu wako hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kila kitu ambacho chama hicho ama hafla hii ambayo imeandaliwa na chama hiki cha Mapinduzi CCM. Lakini pia huyu ambaye ni sasa hivi si mwingine ni kijana mdogo mwenye pesa nyingi anafahamika kama Chief Godlove, ambaye pia yeye ni mmoja wa tiania ambaye alitia nia, lakini wajumbe bwana wa kamati kuu wakamtoa Chief Godlove, naye amewasili hapa Mlimani City kwenye harambee ama dina chakula cha jioni ambacho kimeandaliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Toes.